Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika, siko peke yangu, niko sambamba na mchambuzi Uncle G, mchambuzi katika kipindi cha mjadala, mchambuzi mahiri kabisa, amekuwa akituchambulia habari mbalimbali za kimataifa na za kitaifa, vile vile biashara, uchumi, michezo na kijamii, hata kibiashara vile vile. Mimi nikukaribishe kwenye kipindi hiki cha mjadala, na mada kubwa hapa tunaenda kuangazia namna ambavyo wilaya ya Ngara imebarikiwa mawe. Naamini kwa wale ambao wapo katika ukanda wa pwani, namaanisha Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, Morogoro na baadhi ya sehemu, kumekuwa kidogo mawe sio kama ambayo yalivyo huku. Mimi wakati niko Dar na sehemu zingine nilikuwa nawaza, nilikuwa naviona kwenye TV tu Mwanza unaambiwa jiji la mawe nini vitu kama hivyo, lakini sasa huku mawe, yani kila kona ukipita unakutana na mawe. Mtu nyumba hii hapa, mawe yako hapa. Umeona? Na ujenzi unafanyika zaidi kwenye msingi, kwa sababu nafahamu nyumba ni msingi. Kwenye msingi sasa watu wanajengea mawe. Nitaongea na Uncle G hapa tuone namna gani ambavyo Ngara imebarikiwa, lakini mawe, ujenzi wa mawe katika nyumba kwenye msingi namaanisha utofauti wake na sehemu zingine ukoje, lakini vile vile uimara pia kwa namna ambavyo ilivyo. Uncle G, vipi shwari?
Mimi niko fresh.
Naamini unafahamu namna ambavyo Ngara imebarikiwa kuwa na mawe na umekuwa ni shuhuda mzuri.
Yeah. Mm.
Naamini hapa Ngara una miaka mingi sana.
Mm.
Maana wingi unaanza na mbili, si ndio?
Mm.
Naamini una zaidi ya miaka miwili na umeshuhudia ujenzi ukiwa unafanyika, watu wanajengea kwenye misingi, wanaanzia na mawe.
Mm.
Kwanza tuanzie hapo, labda kwa nini wanajengea mawe huku Ngara? Labda kuna sababu gani? Kwa sababu naona tofali pia zipo, au wangeanzia tu msingi na kitu kingine kama ilivyo Dar na sehemu zingine.
Yeah, of course. Ngara kwanza, huwa anapenda kusema Ngara ni Uswizi. Yaani ukifika Ngara basi mazingira yake yanakuwa kama nchi za baadhi ya nchi za Ulaya, ila kilichokosekana Ngara ni snow, mabarafu ndo hayadondoki. Lakini ukianzia kwenye hali ya hewa baridi, mvua za kutosha, lakini ukija kwenye mazingira kijani ya kutosha, lakini pia milima ipo ya kutosha, na ndio maana pia Ngara imebarikiwa kuwa na mawe mengi sana. Sasa mawe yana shughuli nyingi ambazo yanaweza kufanya au yanaweza kutumika kufanya shughuli hizo, lakini kubwa zaidi ikiwa ni shughuli za ujenzi. Na ujenzi inaweza kuwa ujenzi wa nyumba, hata madaraja. Na ukiangalia sehemu kubwa ya vitu kama hivyo huwa vinahitaji vitu kama hivyo, yaani iwe daraja au nyumba. Kuna uimara fulani unapatikana kupitia jiwe, kwa sababu jiwe linakuwa liko tofauti. Unajua, kwa mfano kama ukienda ukanda wa Pwani, Dar es Salaam, Morogoro, Tanga na mikoa mingine, utakuta wao ujenzi wao wanatumia tofali za wanaita tofali za block au tofali za simenti ambazo zinafyatuliwa kutumia mchanga na simenti. Kwa hiyo hizo ndizo zinazotumika kutengeneza msingi mpaka nyumba inaisha. Na hiyo ni kama 99% naweza nikasema ya nyumba za ukanda huo ni wachache ambao wanatumia mawe.
Na upatikanaji pia.
Na upatikanaji wa mawe, kuna baadhi ya maeneo ambako yanapatikana ndo wanatumia kwa sababu mimi nimeishi pia Morogoro, naelewa kuna baadhi ya maeneo Morogoro wanatumia msingi wa kutumia mawe, lakini ni maeneo machache ukilinganisha na ukanda huu wa kanda ya Ziwa ama ukanda huu wa Ngara. Kwa tunapozungumzia mawe sasa, yamekuwa fursa kwa watu katika wilaya hii ya Ngara, lakini bado hayajawa fursa kiasi hicho, kwa sababu baadhi ya watu wamekuwa wakichukulia ni biashara ambayo pengine haina thamani. Haina thamani kwa maana kwamba waliidharau tangia hapo, lakini kwa sasa hivi ukiangalia tu mzunguko wa biashara ya mawe ndani ya wilaya ya Ngara, kuna watu wanalisha familia zao, wanaendesha maisha yao, wanasomesha kupitia shughuli hiyo hapo. Lakini wakisema wa ya export kuyapeleka nje, inawezekana yakawa na thamani kuliko ile thamani ambayo iko hapa, kwa sababu leo hii tunapozungumza kuna watu ambao wapo special kwa ajili ya kuvunja yale mawe, kuyavunja tu. Kuna vifurushi fulani ambavyo wanakuwa wanaviweka, ndio vile vifurushi.
Atakuwa zipo hapo kwenye picha, mtazamaji atakuwa anaona kwenye clip.
Unakuta kifurushi kimoja kinatengenezwa na mawe machache tu, Lakini kifurushi kinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo hakijafika site, yani hapo kipo eneo ambalo kimevunjiwa.
Bado hakijafika site. Amekuvunjia tu hapo.
Sasa huyu ni yule anayevunja, na maanisha anaondoka na 10,000 yake kwenye kifurushi kimoja. Kwa hiyo ina maana kama na vifurushi 100 ukipiga mara 10,000 10,000 unapata hesabu nzuri. Na unakuta kuna mtu
Lakini hata tipa pia wanauza kwa gharama.
sasa huyu wa tipa yeye anachukua kwa huyu ambaye ameshavunja tayari. Kwa hiyo ina maana huyu bado nipo kwa watipa, bado sijafika. Hawa wa magari ya kusafirisha sijafika huko.
Tuendelee, sawa.
Kwa hiyo unakuta huyu anaweza kuuza, labda kuna mtu anahitaji kujenga nyumba ambayo itakuwa inahitaji vile vifurushi kama 100. Ina maana kama na vifurushi 100 vyote vimeondoka. Kuna mtu anataka vifurushi 20. Kwa hiyo mtu anachukua vile vifurushi kutegemeana na ukubwa wa nyumba yake. Kwa hawa wa magari hizi tipa au kenta, wale wanachukua vifurushi ambavyo viko tayari. Kwa wanakuja wanamkeshi mvunjaji shilingi 10,000 10,000. Wao wenyewe wanajua kipimo gani wanajaza, ambapo labda unaweza kukuta kenta moja labda shilingi 40,000,
Ile tipa ndogo ile ni 45.
45.
Ile ndogo.
Unakuta kubwa inaweza kama mara mbili yake, mara mbili ya hapo. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu ni biashara ambayo inafanyika. Kwanza kuna mvunjaji atavunja, anapata hela yake. Kuna huyu msafirishaji anapata hela yake. Kwa mpaka inakuja kumfikia mjengaji anayejenga nyumba, ina maana kuna watu wawili hapa katikati wameshanufaika.
Wamenufaika.
Kwa biashara ya mawe imekuwa ni biashara inayolisha familia za watu na kuendesha maisha ya watu katika wilaya hii ya Ngara. Na ukiangalia asilimia 99.9 ya nyumba za Ngara zimejengwa kwa msingi wa mawe, kwa sababu hata zile nyumba ambazo zimejengwa na miti asilimia kubwa zimezungushiwa msingi wa mawe kwa nje. Yaani imesimikwa miti, lakini nje ili kuimarisha ile nyumba basi inazungushiwa msingi wa mawe. Ni wachache wale wenye uwezo ambao hawana uwezo kabisa wa kununua mawe na simenti, ndo kidogo unaweza kukuta nyumba zao hazijatengenezwa kwa kutumia msingi wa mawe, ambazo sio nyingi sana, na sana sana labda upande wa vijijini ndani ndani ndio unaweza kukuta nyumba nyingi hazijawekewa huo msingi. Lakini nilizungumzia kuna ujenzi ambao unaweza ukajenga labda daraja, na ujenzi ambao unaweza ukatumia kwenye barabara. Kuna baadhi ya barabara au baadhi ya project ambazo zinakuwa zinahitaji mawe, lakini pia kuna watu ambao wanaweka mawe, wanatandika mawe chini kwenye nyumba. Mtu amejenga fence yake na geti lake ameweka mle ndani kwa ajili ya sasa kuingiza magari na kutoka mle ndani, basi anatandika zake mawe chini, maisha yanaendelea. Tunaona kwenye hoteli wameweka hizo, Kwenye nyumba za kulala wageni unakuta mtu anatandika chini pale, kwa mtu akipita kuna uimara, lakini kuna picha fulani ambayo inakuwa inaonekana pale.
Sawa, nina swali hapa. Ni kweli mawe yamekuwa yana faida? Tumeona kuanzia kwa mtu ambaye anayo mawe yake nyumbani, mvunjaji analipwa, anayonunua, anayosafirisha na gari kupeleka sehemu analipwa.
Analipwa.
Kwa mawe ni kama dhahabu hivi.
Ni kama dhahabu, ni kama madini naweza nikasema.
Sasa ni kama madini. Sasa tunayalindaje? Kwa sababu sasa hivi unaweza kuwa yanatumiwa, mtu anavunja, anafanyaje, lakini itafika mahala yatakuwa adimu haya. Yanaweza akaadimika kwa watu waliokuwa nayo. Huoni kama anaweza kapanda thamani zaidi, kwa sababu kila mtu alipokuwa nayo kwake yatakuwa mwingine mpaka anayauza.
Kwa sasa hivi thamani ipo ila sio kubwa, ila yakipungua, yani upatikanaji wake ukiwa mdogo, na thamani yake inapanda pia. Lakini kwa mawe ambayo yapo katika wilaya ya Ngara ukilinganisha na population, ongezeko la population la watu inavyoendelea, inaweza ikachukua hata miaka 50 mbele ndo kidogo labda mawe yanaweza kaja kuadimika.
Okay, mimi nikushukuru sana Uncle G kwa maelezo mazuri. Mtazamaji, naamini utakuwa umeelewa, na hii ni tofauti ya huku na sehemu nyingine, namaanisha Ngara. Na huku mawe yamekuwa yakitumika zaidi katika ujenzi wa nyumba. Kwenye msingi watu wanaanza na mawe. Na kitu cha ajabu zaidi ni kwamba kama alivyozungumza hapo Uncle G, unaweza kukuta ni nyumba ya miti lakini bado imezungurushiwa, imewekewa msingi wa mawe, ambapo kwa sehemu kama pwani kule kwenye nyumba za miti unakuta hamna msingi, ni Mawe ni kuchimba tu na kusimika miti, shughuli imeishia hapo. Kwa hiyo hongera kwa watu wa Ngara na ni fursa pia.
Na huku Ngara unaweza kuona nyumba ya miti, unaweza kuona nyumba ya miti na usijue kama ni ya miti, yani ziwe ambavyo wanazipendezesha.
Sawa, huo ni utalii wa Ngara bwana, mawe kama hivyo. Unaweza ukaja Ngara pia, kitu ambacho unaweza ukatalii kama ni mgeni ni mawe. Mimi mawe niliwahi kuyashuhudia Iringa. Kumbuka tulienda sehemu moja tu Gangilonga. Katika historia za kufuatilia mambo ya Mkwawa ilikuwaje, sehemu ile tulienda tulikutana na mawe mengi sana. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G, kipindi ni Mjadala. Endelea kufuatilia Simamia TV, kwani 2023 tunasema Simamia Tamu.